Okay, habari ya pili leo ni kutoka kwa Freddy Vunja Bei, na swali letu la msingi ni juu ya yeye kumwagwa na Chama cha Mapinduzi kwenye mkutano mkuu wa NEC uliofanyika Dodoma. Je, yeye ameyapokeaje majibu?
Mimi nimezoea competition. Yeah, mimi niliwahi kugombea nafasi hata nikiwa chuo kikuu. Nishawahi kushinda urais nikiwa chuo huko na chuo kikuu. Kwa hiyo nishafanya vitu vingi vingi, nimeshiriki sana kwenye siasa. Since mimi na masomo chuo nashiriki kwenye siasa. Nimeenda kufanya kazi, nashiriki sana kwenye siasa. Mimi nimekuwa kada wa chama siku nyingi. Kuonesha kadi yangu, mimi nimekuwa kada wa chama nikiwa sekondari nadhani. Na nimeingia umoja wa vijana nikiwa nadhani sekondari, lakini nilipita pita manjia ya serikalini na nini, kwa hiyo sikuwa front sana. Kwa hiyo huwa niko kwenye chama as always, na nimeshiriki sana kukijenga chama chetu. Yeah, kwa hiyo wakati kwa hiyo nimeshiriki chaguzi nyingi. Kwa hiyo nafahamu kuna kupata na kukosa. Na nia yangu kubwa, unajua nimekuwa nikisupport chama na nimekuwa nikisaidia sana kukijenga chama nikiwa sina kofia ya UNEC. Kwa hiyo nilifikiria kwa sababu saizi ni muda sahihi kwangu, nina muda ambao ningeweza kushiriki kukijenga chama nikiwa na kofia ya UNEC. Hata kama kofia ya UNEC maybe haikuwa muda wangu, lakini tunaweza kukijenga chama bila kofia ya UNEC kwa sababu tuliwahi kufanya hivyo kabla. Kwa hiyo mimi nadhani nilipokea tu poa, na ile competition ilikuwa kubwa sana. Kuna muda mwingine unasukuti unasema kuna mgombea kipita unasema hivi huyu naye tuko naye kwenye vita moja, unatulia kidogo. Although watu waliokuwa wamegombea pale ndani katika majina yaliokuwa wamerudishwa wenye umri ambao wanafaa kuwa ndani ya umoja wa vijana wa CCM, UVCCM. UVCCM mwisho kugombea imeongezwa ni miaka 35. Mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo hata ukiongeza miaka mingine mbele huko, mimi UNEC bado nitakuwa kijana tena nimeenda kugombea na kwa hiyo umri wangu unaniruhusu sana. Kwa hiyo nadhani saa nyingine huwa nasema kwamba unajua mimi ni mmoja kati ya watu wenye bahati sana Tanzania. Nimekuwa nikishinda vitu vingi sana, kuanzia kwenye biashara, ukija huko kwenye mambo mengine ya kiburudani, mambo mengine ya michezo, mambo ya maisha ya kawaida. Nimeshinda, nashinda kila siku. Mimi vitu vingi sana huwa nashinda. Sasa kuna muda nitakuwa kujiuliza kwamba Mungu kila siku anakupa wewe tu, siku nyingine nitakuwa kuwapa na wengine. Kwa hiyo mimi kusema ukweli, nadhani mimi ninatakiwa kukaa zaidi kwenye wakati wa shukrani kuliko kunung'unika, kwa sababu naweza nikapata talana. Umeona? Na nilikuwa dhima yangu ya kufikiria kofia ya UNEC ilikuwa kubwa, kwa sababu nilikuwa nafikiria ndio sehemu sahihi ya kwenda kumsaidia mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naweza kumsaidia bila kuwa na kofia ya UNEC. Na mimi najua naweza vipi kudili. Unajua mimi nimetengeneza na kundi kubwa sana la vijana liko nyuma yangu ambalo najua naweza kudili nalo vipi, naweza vipi kucommunicate nao. Kwa hiyo nimekuwa ni communicate nao since before. Kwa hiyo naweza sikuwa na kofia ya UNEC. Kwa hiyo naweza nika communicate nao vile vile kama before bila kofia ya UNEC. Although kofia ya UNEC kwangu ingekuwepo, kazi ingekuwa rahisi zaidi. Lakini tutaifanya kazi ya kumsaidia mama, hamna shida.
Sasa tatizo lilitokea kati ya Whozu na Tunda mpaka kuachana, na ukizingatia kuwa tayari wana mtoto, wewe kama kaka na nafasi yako ulionayo, kwa nini ulishindwa kulizuia ili swala?
Whozu nilimuona kwamba hamuhitaji yule dada tena. Alinionyesha wazi. Kwa hiyo sababu ya pili ni kwamba mara nyingine ni kwamba yule dada, kwa sababu unajua huwa hatuchukui tu side moja views. Kuna mtu mmoja aliongea na yule binti akaniambia anaamini kwamba yule binti naye hamtaki. Sasa nikawa mimi nimeona Whozu hamtaki yule dada, na yule dada naye ameonyesha hamtaki Whozu. Kwa hiyo tukasema sasa hii ni ya kwanza, hii haijawahi kutokea. Kwa sababu waga wanaonesha, yani siku zote wanaonesha kwamba kila mmoja anamtaka mwenzie, lakini tu ugomvi umewatenganisha. Lakini this time wameonekana wote wawili hamna anayemtaka mwenzie hapo katikati. Kwa hiyo mimi nikasema this is a new thing. Ngoja tusubiri siku 90. Kabla hujafika siku ya 90, dada akatambulisha boyfriend, Whozu naye akaja kututambulisha shemeji yetu kipenzi Chimami. Kwa kweli shemeji yetu amebamba sana huku Tumachimani, ni kipenzi chetu. Yaani ni mtu ambaye kwa kweli Tumachimani tumepata bahati kubwa sana kupata rafiki wa aina ile. Yaani Wema ameweza kutuunganisha. Before tulikuwa tujaungana ungana, kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale, ila Wema ametuunganisha sana. Unajua, yes, Wema ametuunganisha sana. Alafu kitu kingine ni kwamba Whozu ametuonesha wazi kwamba anampenda na Wema ametuonesha wazi kwamba anampenda. Sasa sisi huwa tushiriki kwenye kushauri mazuri au mabaya ya watu walioungana. Kwa hiyo kama kaungana na dada na wamependana kweli, sisi tuna support mpaka mwisho. Na akitokea kuna lolote akaungana mwingine, sisi tutasupport mpaka mwisho. Sisi unajua mashemshe hatunaga, sisi ni kusupport. Hata yule dada ambaye alikuwa naye before anaweza kawa shahidi. Tulikuwa tuna support mpaka mwisho.
Mimi nishafanya mambo mengi sana kusupport mahusiano yao, lakini wameshindwana wenyewe, it's okay. Na tumelipokea, mimi binafsi nimelipokea, na aliopo saizi huyo huyo, sisi ni kusupport huyo. Yani sisi tunasupport aliopo. Alipo huyo ndivyo tulipo. Kwa hiyo ikitokea yupo chochote sawa, lakini sisi saizi tunasupport yule, ndio shemeji yetu, na tuna wish wafunge ndoa.
Mipango hiyo labda pengine unaweza kutudokezea kama mwenyekiti wa kamati.
So, kwa Whozu anaonekana yuko ready. Sasa sisi vijana kwa mambo ya ndoa huwa tunaacha mtu amue mwenyewe. Si unajua? Siku akisema anaoa tutasupport kwa 100%. Lakini akisema wanaendelea na utaratibu wao wanaoendelea nao sasa hizi tutasupport pia. Kweli sisi tuko so proud na mtu anatulelea mtoto wetu. Kwa kweli mimi nadhani tu Mungu aendelee kumpa afya njema. Yeah, ni msichana mrembo. Mimi nimekaa naye muda mrefu, nimemuona akiwa shemeji, ni mshikaji, sina shida naye mimi. Hatujawa karibu sana siku hizi hivi tena tuna shemeji mwingine. So kweli. Unajua ile kuwa na shemeji mwingine, unajua tumeconcentrate sana kwa shemeji mpya.
Tunaelekea mwisho wa mwaka Freddy. Mi nataka kujua tumefikiria kuwasamehe waliokukosea, na hivi karibuni tuliona Niffer alimwomba msamaha kupitia Refresh, na ni vipi, umemsamehe au bado? Au mtamaliza mwaka bila kusameheana? So vizuri ujue.
Ni sahihi sana kuomba msamaha. Kama ukihisi kuna sehemu labda ulipitiwa bahati mbaya, it's very good kuomba msamaha. Na mimi mwaka huu nimeomba msamaha na watu 9. Kwa ni matukio tofauti tofauti. Kuna huyu alikosea hivi, alikosea hivi, alikosea hivi. Na katika watu 9 nadhani yeye wote 9 nimewasamehe. Na nimemuongeza yeye ni wa 10. Mmoja kati ya watu ambao nimewasamehe. Lakini pia na mimi nimeomba msamaha kwa watu wawili ambao nilikuwa nimewafanyia sio vema, ila mimi sikuwa nimefanya makosa ya kuwatukana au kuwasema vibaya. Ni makosa tu yale kwenye biashara, kwamba unamtengeneza mtu kwenye biashara, una confuse customers wake, unafanya hivi, kuna mambo yetu ya kutafuta hela. Alafu baadaye unamuita unamwambia bwana mkubwa sorry na nini. Watu wawili. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wish watu wangu wawili wanisamehe, ambapo kwa hiyo kwa sababu nakumbuka kwamba natamani watu wangu wawili hao wanisamehe, mimi siwezi kubaki na vinyongo vya kushinda una wamind watu. Kwa hiyo hiyo imenitengeneza na mimi kujua kusamehe wale walionikosea. Kwa hiyo mimi wote 10 kusema ukweli nimewasamehe vizuri, na twende tukaanze mwaka mpya huko vyema, tumalize mwaka wetu vizuri. Alafu wengi wao kati yao 10 pale walipokuwa wanafanya makosa nilikuwa najua huyu anakosea, anaenda tofauti. Namuona kabisa mtu anabugi, unamuona kabisa huyu anakosea. Kwa hiyo mimi huwa nasamehe kabla. Na pia kama mtu anapokosea alafu unakuwa unafahamu unafahamu labda huyu uelewa wake unaishia hapa, unafahamu labda information alizonazo ni chache. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kukosea kwa sababu hakupata full information. Unafahamu huyu information alizopata zilikuwa chache, akipata na hizi ataniomba msamaha. Kwa hiyo unamsamehe kabla hajaendelea kufanya makosa. Unamsamehe kule kule mapema. Kwa hiyo katika hao 10 mimi niliwasamehe huko nyuma. Yeah. Kwa hiyo mimi huwa si expect, yani huwa sitamani sana mtu aniambie samahani, kwa sababu mimi huwa nasamehe nikishajua kwa nini umefanya hivyo. Kwa hiyo mimi naomba nisiseme nimemsamehe mmoja, nimesamehe wote 10. Yani nawasamehe in a group. Kwa hiyo kusema kwamba nimewasamehe ni a group. Wote group lao wote nimewasamehe, na inawezekana siku moja nitawaita nifanye nao party kwamba ndugu zangu nimewasamehe. Kwa hiyo as a team wamesamehewa.